Yule mpinzani mkubwa wa ukabila ambaye Caleb alifukuza yeye bungeni pale, akiwemo Kawaya, akiwemo Mutuse. Mnajua Mutuse ameandikisha historia ya Kenya, Kenya mzima hapa Ukambani, hata kama hakuna chochote, yeye ameandikisha historia ya kufukuza mtu bunge mkabila akaenda nyumbani bila suruali. Sisi tunatembea na Caleb kwa sababu nyinyi watu ya Machakos, siku zote siasa yenu haina ukabila. Siasa yenu ni ya Ukenya. Siasa yenu ni ya maendeleo. Siasa yenu ni ya kwenda mbele. Na nawaambia siku moja, wakati ingine, Caleb huyu atakuwa kiongozi wetu wa taifa la yetu la Kenya. Wale ambaye ni wa kabila, mkabila mkubwa, anakasirika sana, anasema kwa nini mnaenda kusaidia wamama ya Machakos? Tuambie yeye shetani afanye nini? Amekasirika, anasema hawa mama hatungewapatia nafasi wawe kielelezo katika jamii. Lakini Caleb ametuambia wamama ya Machakos ni watu wa maendeleo, na sisi tumekuja hapa ili mama ainuke, aongeze biashara, aende mbele, ili Machakos waanze kwenda mbele.